Were helpless,
Watu wanne ambao hawakuwa na msaada, ambao walikuwa na ukoma,
who were leprolized, became a great army.
wakafanyika jeshi kubwa.
And the Arameans heard them, and they ran away.
Na Arabia wakawasikia na wakatoroka, na wakaingia katika kambi na wakapata fedha, wakaingia kambini wakapata dhahabu, wakaingia kambini na wakapata chakula na wakakula na wakakula na wakakula na wakakula na wakakula na wakakula.
And they entered the camp, and they found silver. They entered the camp, and they found gold. They entered the camp, and they found food to eat. And they ate, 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 and they ate. There is a food that if you eat, fear runs away.
Kuna chakula ambacho wakati unakila uoga unatoroka.
After eating, they said, when we left Samaria, we were afraid that they would kill us.
Baada ya kukila wakasema, wakati tulitoka Samaria tulikuwa na uoga ya kwamba watakutua, lakini sasa tumekula, acha tubebe chakula kingine, acha tubebe fedha.
But now we have eaten. Let's carry some food. Let's carry silver. So they went back to the same place they were afraid of.
Hivyo wakarejea kwa pahali hapo ambapo walikuwa wameogopa.
This time, after finishing the process, I am not afraid of Samaria.
Wakati huu baada ya kumaliza mchakato, siogopi wa Samaria, siogopi wachawi.
I'm not afraid of the witches. That witch on top of the mountain, that shrine, that pot in your village, after this process, you go back there.
Huyo mchawi juu ya mlima, hicho kilio, hicho chungu katika kijiji chako, baada ya mchakato huu unaenda hapo,
The pot you feared yesterday, you are now full of a divine anointing.
hicho uchungu ambacho uliogopa jana utakijaza kwa ujazo wa kiungu.
What made them say, let's go back to Samaria, was the process that gave them power, was the process that anointed them, was the process that fulfilled the will of God in their life.
Utaupata wakisema acha tuende Samaria, kwa sababu mchakato ambacho uliwapa nguvu ni mchakato ambapo uliwapaka, ni mchakato ambapo ulifanikisha mapenzi ya Mungu maishani mwako.
And when you are there, you can now go back to your Samaria, and your Samaria will celebrate you.
Na wakati uko hapo unaweza rejea kwa Samaria na Samaria atakusherehekea.
It is this process that takes you back to Samaria.
Ni mchakato huu ambao unakurudisha Samaria, na haikurudishi tu huko jinsi ulivyorejea.
And it does not take you there the way you left. This process brings a heavy anointing upon you.
Mchakato huu inaleta upako wa ajabu maishani mwako.
And they went to Samaria, now carrying good news.
Na walienda Samaria wakibeba habari njema.
This process brings good news.
Mchakato huu inaleta habari njema.
This process can change your name.
Mchakato huu unaweza badilisha jina lako.
And I'm wondering, when they went to Samaria, the eyes of the Samaritans were not seeing the leprosy.
Na nashangaza walipoenda Samaria, macho ya Samaria hawakuwa wanaona ukoma, walikuwa wanatazamia chakula.
They were now interested in the food. Be in the process and find food.
Kuwa katika mchakato na upate chakula, watakupenda.
They will just love you. Be in the process, find money.
Kuwa katika mchakato na upate fedha, watakushukuru.
They will appreciate you. Be in the process, God will heal you.
Kuwa katika mchakato, Mungu atakuponya.
When you go back, they don't ask anything about your health.
Wakati unarejea, hawatauliza kitu chochote kuhusu maisha yako, kwa sababu sasa
Because now, you are a solution.
wewe ni suluhisho.
During that time, there was problems in Samaria.
Kufikia wakati huo kulikuwa na shida Samaria, walihitaji chakula,
They needed food. And there was great war between the Samaritans, between the Arameans and the children of God.
na kulikuwa na vita vingi kati ya Samaria, kati ya Arabia na wana wa Mungu.
And therefore, when they went back into Samaria, they were carrying and they were a solution to the people in the city.
Na hivyo wakati walirejea katika Samaria, walikuwa wanabeba na walikuwa wanabeba suluhisho katika watu mjini.
I pray in the name of Jesus.
Ninaomba katika jina la Yesu, ni mchakato huu, mchakato huu.
It is this process. This one here. Yes, I know you are suffering, but this process.
Najua unateseka ndio, lakini mchakato huu.
I know you have no money, but this process.
Najua hauna fedha, lakini mchakato huu.
I know what they have said. I know the reports you have, but this process, suffering in this process, it is not easy to stand and talk for 4 hours.
Najua kila ambacho wamesema, najua ripoti ambazo uko nazo, lakini mchakato huu, kuteseka katika mchakato huu si rahisi kusimama na kunena kwa masaa 4, lakini kwa mchakato huu Mungu atatukuzwa.
But in this process, God will be glorified. And that day, everybody was asking the four lepers.
Na siku kila mtu alikuwa anauliza
The four lepers.
wakoma wanne, kila mtu alikuwa anauliza wakoma wanne, tuambieni, tuliwaacha katika malango ya mji.
Everybody was asking. Four lepers. Tell us. We left you at the gate of the city. This process will give you a story to tell.
Mchakato huu utakupea hadithi ya kunena.
They said we were there.
Walisema tulikuwa hapo na tukaona kifo kikija.
And we saw death coming. In all ways we saw death.
Katika mbinu zote tuliona kifo.
Back to where we are now.
Hadi sasa pahali ambapo tuko, tulijua nyinyi mtatuua.
We knew you people were going to kill us. And even where we were, we already had nothing to eat.
Na hata pahali ambapo tulikuwa hatukuwa na chochote cha kula.
So we made a decision to enter into a process.
Hivyo tulifanya uamuzi kuingia katika
Then what happened?
Je, nini kilifanyika?
We came to the Aramean camps.
Tulifikia katika kambi ya Arabia na tulikuwa tayari kuuawa.
And we were ready to be killed. When we entered their camp, we swear in the name of the God of this process.
Wakati tuliingia katika kambi hiyo, tunanena katika Mungu wa Mchakato huu
There was not even a single one Aramean there.
hakukuwa na Mwarabia yeyote, wote walitoroka.
All of them fled. We surely don't know where they went.
Hatujui pahali popote ambapo walitorokea, na waliacha chakula chao, walisahau fedha zao, walisahau dhahabu zao.
And they forgot their food. They forgot their money. They forgot their silver. Look at even how we are dressed.
Tazama jinsi ambavyo tumevalia.
Aha.
Aha.
Look at how we are dressed.
Tazama jinsi tumevalia.
When they saw how they were dressed, there is a dressing God will give you that will keep the eyes of this world away from what they thought you were suffering.
Wakati waliona jinsi walivyovalia, kuna mavazi ambayo Mungu atakupea ambapo yatapea matazamo ya dunia hii, jinsi walivyokutazama.
They could not see leprosy.
Hawataona ukoma.
They were seeing a man who came from a process.
Waliona watu ambao walitokana na mchakato, mchakato ambacho unakuvalisha vizuri,
A process that dresses you well. A process that gives you silver and gold.
mchakato ambao unakupea dhahabu na fedha,
A process that gives you milk and honey.
mchakato ambao unakupea maziwa na asali.
And today we have come back in Samaria with good news.
Na hivi leo tumerejea kutoka Samaria na habari njema.
People who left with bad news are coming back with good news.
Watu ambao na habari mbaya, tunarejea na habari njema.
May you go back home with good news.
Acha urejee nyumbani na habari njema.
I'm saying may you go back home.
Nasema acha urejee nyumbani, kwa sababu sisi ni wabeba habari njema.
Because we are good news carriers. Sometimes at a point, the devil brings bad news.
Wakati mwingine shetani analeta habari mbaya, lakini vibaya ambacho tunafanya, tunabeba habari mbaya.
But the mistake we do, we carry the bad news. And when we are walking around, we are walking with the bad news.
Wakati tunatembea na habari mbaya.
We want to earn the sympathy of people.
Tunataka tusikie watu wanatuongelea nini.
We want people to tell us sorry.
Tunataka watu watuambie pole.
And we create WhatsApp groups
Na tunatengeneza group za WhatsApp.
saying this is how we are.
Na tunasema tuko hivi.
Saying this is the way things are.
Tunasema mambo yako hivi.
But I came to say in the process, there is already a WhatsApp group made.
Lakini nilikuja kukaa katika mchakato. Kuna WhatsApp group ambayo
It is made between me and the kingdom.
imeundwa mimi na ufalme, na shida zangu zinaonyeshwa katika ukuta huo.
And my problems are reflected on that page. When the eyes of God sees my needs in the WhatsApp of God, with the lepers, God was seeing their needs.
Wakati macho ya Mungu yanaona mahitaji yangu katika WhatsApp ya Mungu, katika ukoma, Mungu alikuwa anaona mahitaji yao, na mahitaji yao ya kwanza, Mungu tunahitaji chakula.
And their needs were number one, God, we need food. We are being